Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumapili ya tarehe 3 Novemba mwaka 2024. Leo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya 31 ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 2 hadi ya 6. Wimbo wa katikati Zaburi ya 18 aya ya kwanza hadi ya 3, ya 46 na ile ya 50. Somo la pili linatoka waraka kwa Waebrania sura ya 7 aya ya 23 hadi ya 28. Basi nipende kualikeni tuweze kuisikiliza Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya 12 aya ya 28 hadi ya 34. Wakati ule mmojawapo wa waandishi alifika, akawasikia Masadukayo wakisemezana na Yesu. Akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika Mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote na kwa kumpenda jirani kama nafsi yako, kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Basi nipende kuwakaribisheni tuweze kuisikiliza tafakari, ambapo dhamira kuu ya leo ni upendo kwa Mungu na kwa jirani. Wapendwa waamini, katika somo la kwanza tunamuona Mungu alivyolipenda sana taifa lake la Israeli na akadai Waisraeli wampende pia yeye. Yatupasa kufahamu kwamba kumpenda Mungu sio tu kusali, bali pia kumheshimu katika kila neno au tendo tulifanyalo, na kwa hiyo kuishi kadiri anavyotaka yeye. Ndugu zangu, sisi ndiyo taifa teule, Israeli mpya, kama Wakristo wabatizwa wa Katoliki tunaofananishwa katika somo hili la kwanza. Twapaswa kumpenda Mungu kama yeye mwenyewe alivyotupenda na anavyotupenda sisi daima. Hivyo yatupasa kuonesha upendo kwa kufuata, kufanya, kutekeleza na kutimiza mapenzi na matakwa yake, ili tuweze kuwa na amani kwa kuzidishiwa baraka toka kwake yeye aliye upendo wenyewe, na kwa kufanya hivyo twaweza kuurithi na kufikia uzima wa milele mbinguni. Upendo huu katika ukamilifu wake umetimizwa katika somo la Injili, ambapo Kristo Anaikamilisha Torati kwa kutupatia amri mpya ya mapendo, kwa kumpenda Mungu katika nafasi ya kwanza na kuwapenda majirani zetu kama vile watu wenye shida na mahitaji mbalimbali tunaoishi nao katika jamii zetu zinazotuzunguka. Mfano, yatima, wajane, wasiojiweza, wakimbizi, kama sisi wenyewe tujipendavyo. Yesu anasisitiza kwamba Mkristo ampende jirani kama anavyojipenda mwenyewe, kwa nguvu ile ile kama kumpenda Mungu. Amri zote hizi zinakwenda pamoja ili kwamba mmoja asipompenda jirani hampendi Mungu, kwani twampenda Mungu kwa kumpenda jirani. Katika somo la pili tumesikia makuhani wa Agano la Kale walikufa na ukuhani wao ukaisha. Lakini Yesu aliye kuhani mkuu na mtakatifu wa Agano Jipya anaishi milele na ukuhani wake unadumu daima. Kwa hiyo anatuombea daima kwa Mungu, na huu ni upendo mkubwa sana kwetu sisi wanadamu. Kristo ametukomboa kwa kujitoa bila kujibakiza ili tuweze kuupata uzima wa milele kwa kutuokoa na kutuonyesha njia iendayo kwa Mungu kupitia yeye. Kristo kama sadaka safi na timilifu amejitoa mara moja kwa kuitoa nafsi yake kwa ajili ya uzima wa ulimwengu mzima. Yeye mwenyewe kama kuhani mkuu amejitoa daima kwa Mungu na anaendelea kujitoa kila siku katika adhimisho la mafumbo matakatifu ili sisi tuweze kuwa na uzima. Hii ni sadaka ya upendo wa hali ya juu anayotufundisha nasi kuiga mfano kama wake. Kristo ajitoa kwa ajili ya dhambi zetu kama dhabihu safi, takatifu na timilifu kwa Mungu Baba na ya kumpendeza. Na upendo huu ndio tunaoita agape, kujitoa kwa ajili ya wengine. Hivyo tunaalikwa kujifananisha na kujishikamanisha naye kwa kufuata mapenzi yake ili tuweze kuwa wakamilifu kama yeye alivyo mkamilifu. Kristo ametuita rafiki. Ni upendo ulioje anaotuonesha, kwa kuwa hayo yote yatoka kwa Baba ambayo twahaswa leo na kitu cha thamani sana kama lulu nzuri tulioachiwa na Kristo. Nasi yatupasa tupendane. Wapendwa, bila upendo sisi si kitu mbele ya Mungu na wala hatufaidiki na chochote. Tujue ya kwamba mwenye upendo huvumilia, hustahimili yote, hufadhili, hana wivu wala hajivuni, hakosi adabu, hatafuti faida yake binafsi, wala hana wepesi wa hasira, haweki kumbukumbu ya mabaya, hafurahii uovu, bali ukweli. Upendo hauna kipimo wala kikomo. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 10. Kwa hiyo ndugu wapendwa katika Kristo, bila upendo sisi ni bure. Basi katika Dominika ya leo tunajifunza kuwa na upendo kwa Mungu kwanza na kwa jirani zetu kama tujipendavyo wenyewe. Tujue kwamba kwa kufanya hivyo twatimiza matakwa ya Mungu. Kwa hiyo anayempenda Mungu anapaswa pia kumpenda ndugu yake, na hii ndiyo amri aliyotupatia Kristo. Huwezi kusema unampenda Mungu wakati unamchukia ndugu yake, na huo utakuwa ni uongo, na wala upendo hautakuwa ndani yako Bali yatakuwa ni maigizo. Tumuombe Mungu atujalie fadhila ya upendo kwa kumpenda yeye na kwa kumpenda jirani kama tunavyojipenda wenyewe, ili tuweze kuurithi uzima wa milele mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri David Zeteka Pius wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, ninayesoma masomo ya Taalimungu mwaka wa tatu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.